Ukimweka Steve Mweusi na Klamo, Klamo anachukua maua yake. Mimi wala sipingi. Alafu Steve naye kwanza awachie vijana bana.
Kazeeka.
Steve mimi nimemkuta kwenye game. Wote wazuri lakini tunamtaka mkali. Mkali Klamo, kuna tatizo. Kuna tatizo.
Kwenye ubunifu wa kuachia kazi.
Klamo mzuri.
Eh?
Klamo mzuri.
Kwenye ubunifu.
Eh. Wewe jamaa najua wewe. Ile Snake Boy ile. Ka. Wewe kama una low uangalie ile.
Majoka ni.
Una tamasiala nini? Dogo anajua mbunifu. Aliyekuwa naye nyuma yeye kidogo anamuendesha vizuri.
Director.
Eh, sio director tu. Anayemuendesha yeye. Director kazi yake si kuchukua tu kama DJ7 anapiga piga muziki tu ukitimua timuliwa. Kuna mtu anakuongoza wewe.
We.
Fanya hiki hapa, fanya hiki hapa, tunafanya hiki hapa, tunafanya hiki. Lala muda huu, kula hichi, fanya hiki, fanya hiki. Naenda huku, endesha gari leo, pita huku, pita huku. Huyo ndio mtu muhimu. Sawa, wewe mwanaume unasemaje huna hela? Yaani wewe mwanamke anakupigia simu anataka 10,000, unamwambiaje huna hela? Wewe unasemaje mwanaume huna hela? Ni aibu.
Sina hela mimi.
Eti baby sina hela baadaye. Mwanamke ambaye huna hela. Kuna sentence mwambie anaelewa.
We.
Mimi sina hela. Hata mwanaume mwenzako anavyosema anatamani hiyo namba mpe, atumie 30,000. Ndio Harmonize hela na kwamba wewe umetuma halaki tu unasubiri change.
We.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Klamo kapambana vizuri sana. Steve kapambana lakini Steve bado kidogo. Unajua Steve, unajua kwenye uchekeshaji ukileta uswahili sana. Huko unajua kule ndio kina Malemu, kina Majuto, kina nani ndio kulikuwa kule. Sasa hivi unajua teknolojia imekuwa, ujue mitandao, kamera nini, unajua sema edit nini, unajua zile ya tuletea kitu kimependeza tunacheka tu. Unaona Mr. Mwanya. Mr. Mwanya ni katuni fulani hivi anatumia kwanza meno yake na macho yake yale. Alafu ana mambo, unajua zile, yani anajiongeza, yani unajua ubunifu wa komedia ni wewe kama wewe kumfanya mtu acheke. Yaani akikuona mtu anacheka. Huyo ndo comedy. Sio mpaka yani upate shida mimi ndo nacheka. Komedia wewe yani ukimwangalia, yani ukimtafuta Instagram, wewe unacheka yani. Sasa mimi Mwanya nikienda tu hapa, mimi yani najikuta nacheka mwenyewe. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwangu mimi nimempenda. Kama nimempenda Steve aongeze speed. Sawa? Asiende sana kwenye mambo ya Mnyelewa sijui. Kule sasa hivi hakuna maokoto. Unajua sasa hivi hii mitandao inafuatiliwa na watu wa 2000 na 2000 hivi. Sawa? Na 2000 na 2000 na 2000 na 2000 na 2001 na 2002 na 2003 na 2004 hivi, 2003, 2007. Hawa wana miaka 18, 19, 20, 21 ndio wanafuatilia sasa social media. Lakini wale watu wazima kuna vitu vyao wanafuatilia. Umeelewa sijui? Lakini Klamo the best. Mr. Mwanya peace and love. Au sio bana?
Steve hayupo.
Steve Mweusi? Steve Mweusi aniache kidogo. Kwangu mimi. Maana sije kuonekana labda kwangu mimi. Sawa? Alafu na mtu mta nani yule? Na maana sijui chakatusi na mtu nani? Ndalo.
Ndalo.
Ndalo. Yes. Oya.
Akofia.
Mwamba anajua yule. Mwamba? Mwamba anajua.
Kofia yule.
Nimempenda yule bwana. Yaani yule anaonyesha kabisa kwamba mimi kuna kitu nakitaka. Yaani yule anataka kuonyesha kama wale wa Kenya wa kipindi kile wale. Wanaswa kuna kitu kikutana. Kuna kitu kikutana.
Naswa wale.
Pale Naswa kile. Yaani ndo ndoto yule dogo. Sawa. Joti atakuwa the best miaka yangu yote. Sawa, kwa sababu ni komedia ambaye hamna ambaye anaweza akamfikia kwa mafanikio, anaweza akamfikia kwenye kila kitu yani. Sawa. Na bado anaendelea kubengi nao hawa watu wadogo anaenda nao sawa. Au sio bana? Hana chochote, hana mbambamba. Hiyo ndio komedia yangu mimi ya miaka yote, miaka yote toka nianze kumfuatilia niko mdogo shule mpaka sasa hivi, rafiki yangu tunawasiliana kila kitu yani. Yes.
Okay.
Kwenye komedia. Kuna Bongo Movie. Bongo Movie aliyenikosha na 2023. Aliyenikosha mimi. Kuanzia wa kike mpaka wa kiume. Wa kiume kuna tamthilia moja Pimbi yupo inaitwaje?
Uba.
Uba. Ile tamthilia kuna mwamba mmoja hivi yule jamaa pilot wa ndege yule. Si ndio? Yule mwamba anamwita nani yule? Jamaa anajua sana yule. Aliyecheza ndio kama yani kama ndio steering mle ndani mle. Mwamba fulani kama mwarabu fulani hivi, anaonyole nyole fulani amazing hivi. Pimbi Mtumbaji nikimpigia simu namjua yule mwamba, sema nimemsahau tu. Namfuatilia sasa, oya, yule jamaa anajua. Sawa. Alafu kuna mtu anaitwa Tima. Sijui jina lake kama ni Tima, lile ula. Kwenye Uba humo humo.
Kidoa.
Kidoa eh? Ndio jina lake yule.
Kidoa Salum.
Kidoa ndio huyo Tima wanatumia mule. Alafu na huyo jamaa huyo. Yule jamaa anatumia Devi yule. Mule ndani anatumia Devi. Yule mwamba yule.
The best kwangu na 2023. Sidhani kama kuna mtu anaweza kanipinga baba. Oya, Huba ni ya moto jamaa wangu. Sawa? Oya wewe. Hawa watu wawili hawa walivyoanza hawa mpaka sasa hivi ilivyo. Wewe Huba kama umeanza sasa hivi wewe umefeli. Huba mimi nimeanza inaanza. Sio unanielewa?
Unawajua
Yaani inaanza. Season ya kwanza. Mimi naiangalia babu. Oya lile bonge. Mimi nakwambia lile, na hata ukiniambia tamthilia zangu bora na 2023 Huba na Jua Kali. Hizi ndio zitachukua tuzo. Kama watanyimwa sio kwa ubaya, lakini tamthilia mzuri na 2023 ya kwanza Huba, ya pili Jua Kali. Oya, hazipingiki hizo na wanangu wote tamaka like. Unajua yes, Dingano leo umeongea point. Kwenye tamthilia sio movie zao za dakika 10 za dakika 20. Tamthilia ambayo ujue zinaondoka toka mwaka juzi mpaka mwaka huu zinatembea ujue. Na hamna kupinga, hamna leo amepumzika, hamna sio kipindi cha msiba, hamna kipindi cha sikukuu. Tuna enjoy mwanzo mwisho.
Wazee wa series.
Na mwanangu Pimbi Tumbadi yuko ndani. Mmesoma sio? Tuna enjoy mpaka mwisho hizi tamthilia bora na 2023. Huba na Jua Kali. Umeelewa sijui? Na humu humu ndo ametoka chafu zangu.
Okay. Unaonaje ugomvi wa Clamvevo na Steve Mweusi? Wanavyokuwa wanagombana mara hivi huyu akaongea hivi kaongea hivi. Unagundua nini Dingano?
Mimi nilienda Cuba najua ile ni content na wale ni wasanii wanajaribu kumove kazi zao katika mambo tofauti tofauti. Ni washikaji wanapiga story fresh, ila kwenye kazi yale mambo yapo. Wewe unaona Diamond kesi yuko anamtaja Harmonize, yuko naye, alimlipisha hela. Lakini mwisho wa siku Harmonize ndio kila kitu. Harmonize ndio content. Harmonize ndio bonge la baba yao safari hii. Jambo lako aliendi bila mjomba Kimbulu au bila mjomba Chumali au Nyamwika.
Wewe Steve Mweusi kachuja kwenye game.
Alafu Steve naye kwanza awachie vijana bana.
Kazeeka.
Steve mimi nimemkuta kwenye game. Steve kitambo ujue. Steve ujue blandi long time.
Mweusi.
Sasa hawaachi kidogo wenzake. Sio Steve yule Nyerere, huyo achana naye. Huyo. Oya, we, Klamu anajua. Baba, Mr. Mwanya ndio Mr. Mwanya mtu mbadi. Alafu we.
Kwa hiyo ukimweka Clam, ukimweka Steve Mweusi, Clamvevo ndo mwamba. Wawili hawa.
Ukimweka Steve nyeusi, ukimweka Steve Mweusi na Klamo, Klamo anachukua maua yake. Mimi wala sipingi. Siwezi kumpinga mwamba, mamba anajua.
Wewe Clam ni mkali.
Ndio maana nimekwambia apunguze.
Wewe Clam ni mkali kuliko Steve Mweusi.
Huu mwaka wanangu wote punguzeni watu. Mkiwa na watu hatuwezi kuendelea.
Kuna watu ambao wanasema kwamba Mweusi ni mkali kuliko Clam.
Sasa si wao, wewe umeniuliza mimi. Mimi nimekwambia na 2023 wewe ndio umeniuliza. Hawa wawili hawa tena wewe ndio umeniletea hiyo bato. Nikakwambia mimi Klamo mkali. Sasa kuna ubaya hapo? Na wao watweet kimpango wao. Kama hawawezi kwenda kwenye media, waende kwenye simu zao. Umesoma? Umeniuliza wewe mwenyewe PTV. Unaona unanyetea msala hapa kwa mashabiki. Wewe ndio umeniambia Klamo na Steve Mweusi nani mkali? Wote wazuri lakini tunamtaka mkali. Mkali Klamo, kuna tatizo?
Kwa hiyo Mweusi atasubiri sana.
Lakini Klamo ukimweka na Mr. Mwanya, Mr. Mwanya anaondoka. Wewe unamfuatia Mr. Mwanya wewe. Tatizo la Mr. Mwanya sio mimi tu. Nimekaa siku kwenye Pamtoni, si ndio bana? Nimeshuka hivi kwenye ndinga. Yaani kila mtu anamwangalia Mr. Mwanya. Nikajua kweli mshikaji sasa hivi ndio. Kwa hiyo Klamo anajua.
Kuliko Mweusi.
Mweusi atuache kidogo. Sio kwa ubaya.
Ungekuwa na tuzo ungempa Clam, Mweusi kamwacha.
Sio ningempa, sio ningekuwa na tuzo. Ningekuwa ile namba bana, zawadi hii tunakupa wewe, unaenda kumpa, nenda kumpa Klamo.
Kwenye ubunifu wa kuachia kazi.
Klamo mzuri. Klamo mzuri.
Kwenye ubunifu.
Wewe jamaa anajua wewe. Ile Snake Boy ile. Ka. Wewe kama una roho uangalie ile.
Majoka
Una tamasiala nini? Dogo anajua mbunifu. Aliyekuwa naye nyuma yeye kidogo anamuendesha vizuri.
Director.
Sio director tu. Anayemuendesha yeye. Director kazi yake si kuchukua tu kama DJ7 anapiga piga muziki tu, ukitimua timuliwa. Kuna mtu anakuongoza wewe. Hapa fanya hiki, hapa fanya hiki, hapa tunafanya hiki, hapa tunafanya hiki. Lala muda huu, kula hichi, fanya hiki, fanya hiki. Naenda huku, endesha gari leo, pita huku, pita huku. Huyo ndio mtu muhimu. Wapunguze watu, punguzeni watu. Mkiwa marafiki hamwezi kuendelea. Mkiwa na marafiki zaidi ya watano, marafiki zako, huwezi kuendelea. Ndio mwisho wa siku wote utagombana nao. Kwa hiyo bora wapunguze, sio poa poa. Niishie hivyo. Sio ule punguza. Kwa sababu ile ikiwa ndani, mwisho wa siku tukizinguana mambo yanakuwa mengi. Kwa hiyo unapunguza watu ambao hawana faida kwako. Unakaa na watu ambao wanajielewa. Kuna jamaa mmoja anamuita nani yule? Namfuatilia sana mwamba. Nampenda sana. Nani yule? God nani? God love, si God love sijui.
Yule wa vimbao.
Wa vimbao yule. Oya wewe. Nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Ametoka kwenye utajiri wenyewe, amekuja kwenye feki, maana yake ana utajiri wa katikati. Yuko vizuri yule mwamba.
Mimi sipendi anachomiliki, sipendi anavyokaa, sitaki, yani mimi sio mpendo. Mimi napenda kumsikiliza yeye anachokizungumza. Anachokizungumza kama kweli vinakuingia kichwani PTV. Achana mambo yake anayofanya. Anachokizungumza yule mwamba, yule mwamba apewe maua yake.
Okay.
Ana inspire watu wengi sana.
Kwa hiyo kwenye
Tafute hela. Sawa, wewe mwanaume unasemaje huna hela? Yaani wewe mwanamke anakupigia simu anataka 10,000 unamwambiaje huna hela? Wewe unasemaje mwanaume huna hela? Ni aibu.
Sina hela mimi.
Eti baby sina hela baadaye. Ndio anamchukua ndio anakuja kutweet huko. Marafiki sijui nini sijui nini. Mwanamke ambaye huna hela. Kuna sentence mwambie anaelewa.
We.
Mimi sina hela. Hata mwanaume mwenzako anavyosema anatamani hiyo namba mpe, atumie 30,000. Ndio Harmonize hela na kwamba wewe umetuma halaki tu unasubiri change.
We.
Umeelewa sijui? Kwa hiyo tutafute hela. Yule mwamba anatuambia sisi tutafute hela. Sawa? Yaani tutafute hela. Unajua nyinyi au watu wengi yule mwamba wanaangalia maisha anayoishi.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.